Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Nachofikiri pengine ili jambo linahitaji mwanzo, yani linahitaji mtu kulianzisha, yani linahitaji vilabu vyenyewe kulianzisha. Let's say umekwenda Misri, Al Ahly bila tabu yoyote, akakupokea vizuri, hakukubugudhi, hakukugasi, ukamaliza mchezo, umecheza, umeondoka vizuri kabisa. Kama ni kupigwa umepigwa uwanjani, kama ni kushinda umeshinda uwanjani, sijui unanielewa. Ukiondoka pale unakumbuka kilichotokea, unakwenda sehemu nyingine unakutana na mazingira hayo, sijui umenielewa. Yani na nafikiri inabidi vianzie kwa vilabu, ama vilabu vikija huku vinakutana na mazingira mazuri, kuna tabu. Wewe unaona piga piga zinazotokeaga pale kwa Mkapa, si mnaona?
Yeah.
Mnaona kabisa, sijui watu wanamwagia na maji, watu wanasukumana, yani fujo.
Hivi
Why?
ina maana ni kwamba either timu haziamini uwezo wao, kwa sababu kama unaamini uwezo wako, why uende extra mile nje ya uwanja?
Exactly. Nimetaja Al Ahly kwa makusudi kwa sababu hata vilabu vikubwa huwa vinafanya hizo purukushani.
Yes. Wanafanya.
Siku hizi unajua wenzetu wanachokifanya.
Tunaamini wana uwezo.
Unajua shida sisi mashabiki wetu waga hawahusiki sana kwenye fujo. Ukienda huko kwa wenzetu kipindi cha nyuma kidogo ilikuwa ni mashabiki ndio watakufanyia hizo vitu. Kwa hiyo wakisha kuwa mashabiki huwezi kusema ni officials wa timu. Huwezi kusema ni officials wa timu. Alafu siku hizi na wenyewe nao hawako sana kwenye kuhakikisha si mara amekuchinjia ngamia mbele yako, sijui na hawafanyi hivyo vitu. Sasa hivi wao wanachokifanya wanawahost vizuri marefari.
Yeah. Marefari.
Wanawahost vizuri kwa maana ya kwamba wanahostiwa, wanafika, wakipewa pale wanapewa coupon za shopping nini.
Ibane, paka shopping.
Unapewa coupon za shopping nini safi. Alafu sasa wewe refa ndo unaachiwa sasa, wewe ukaamue mwenyewe uko uwanjani unafanya nini. Kwa hiyo utatoka huko na lawama zako za uwanjani, sio za nje.
Ndio.
Nje ulifika kwenye hoteli umekaa umeishi vizuri. Lakini kuna wamba wamehostiwa wamepewa mpaka coupon za shopping. Safi vizuri kabisa.
Na hapo umeishia tu kwenye shopping, ila kuna mambo mengine mengi sana wanawakirimu Wanawakirimu vitu vingi.
Coupon ile maana yake inakuwa na vitu vingi kwa sababu siku hizi wanakirimiwa tuseme. Kwa hiyo unajua ukishakirimiwa vizuri kama hivyo, labda una vocha yako ndefu kabisa ya shopping umekirimiwa vizuri. Waliokukirimu na wajua.
Nafsi itakusuta.
Kwa hiyo kama binadamu uso umeumbwa na haya, kwa hiyo ndio umeachiwa sasa hilo lako ndugu yangu. Utafanya nini? Kwa hiyo inabaki kuwa kwako. Nadhani Simba ameshinda mechi mbili ugenini wakati anatafuta hii group stage. Yanga ameshinda mechi yake ya mwisho ugenini. Kwa hiyo kama tutaweza kuifanya hii kuwa tabia au hata kwenye hizi group stages tukashinda baadhi ya mechi kwenye away matches, nadhani itakuwa inaanza kutengeneza yale mazingira ya watu kuanza kuona kwamba inawezekana kuanza kushinda ugenini.
Ndio.
Mara nyingi tumekuwa tuko na imani haba sana kwenye michezo ya away, na hiyo ni kutokana na mambo mengi mengi ambayo tunakuwa tunayasikia kutoka kwa hao ambao wameshiriki huo mchezo na vitu vingine kama hivyo. Lakini muda mwingine huwa kinakuwa ni kichaka tu cha kujifichia kwamba tumefanyiwa hivi na hivi akikuonekana, lakini ndivyo ilivyo. Sometimes it's not true. Watu wanajificha tu kwenye hicho kichaka. Muda mwingine timu tu inakuwa intimidated tu yenyewe, nafika pale inashindwa kuperform na vitu vingine, alafu wanajua kuna kisingizio cha namna hiyo. Kulingana na aina ya vikosi walivyokuwa navyo sasa hivi na experience yao kwenye michuano hiyo, hiyo haipaswi tena kuwa sababu anymore. Inapaswa kuwa ni kitu kidogo, it's a minor thing, unless viwe ni vitu ambavyo tunaviona moja kwa moja vimeaffect kwenye zile dakika 90 ambazo sisi tunaziangalia. Achilia mbali asijui hotelini mlisubirishwa airport mkafanywa nini, hivyo ni vitu vingine. Lakini kile tunachokiona pale kwenye zile dakika 90 ndio kitu ambacho tunataka kukiona.
Yeah.
Ukishakuwa mchezaji ambaye uko kwenye hizi top teams kama hivi na unaenda kwenye top competitions kama hizi, mentality yako lazima iwe strong. Uanze kujua unavyokutana na vitu kama hivi vinatokea kwenye football, lakini visi affect uwezo wako kwenye zile dakika 90 za uwanjani. Sisi tutabeba sababu zozote zinazotokea kwenye zile dakika 90 ambazo tunaziona, let alone mambo ya nje. Who knows, nyie huwaga mfanyi kwani? Mbona vipo vingi ambavyo nyinyi mnakuwa mnavifanya huku na wao wakianza kulalamika hivyo, watu kila mmoja ataanza kumnyoshea mtu kidole.
Ndio.
Tunataka tuanze kuona sababu kwenye zile dakika 90. Tutengeneze squad ambazo zitakuwa na uwezo wa kuhimili zile dakika 90 na kuto kutishika na masuala mengine ya nje.
Sasa hizo excuse kwa bahati mbaya zinaweza zikawa kwa timu zetu mpaka kwa timu wapinzani. Mpinzani pia kwa mfano anaweza akaja hapa.
Yeah.
Kwa mfano anaweza akaja hapa asifanyiwe vurugu yoyote. Kinapigika pale, kala chuma cha kwanza, cha pili, Labda kala chuma cha tatu, anatokea kiongozi mmoja asema sasa inabidi tutafute excuse. Baada ya kile chuma cha tatu kile, kiongozi tu anaweza tu akaenda tu akamzingua tu hata polisi tu akamtamkia maneno fulani hivi, polisi akamshika au akaambiwa sehemu hii labda ilitakiwa mtu hatakiwi kwenda, akalazimisha kwenda, akavutwa, mwenzake kaja katetea, akavurugu fulani cha hapa na pale.
Kaingia rukushani, tulifanyiwa fujo.
Baadaye anasema tumefanywa vurugu, kumbe kashaona tulipokelewa vizuri kabisa, tumeingia uwanjani, tumekula chuma cha kwanza cha picha, sasa tutafuta excuse kwamba kwa nini tumefungwa.
Na unajua Afrika mara tunatafuta sababu. Ni kidogo tunakumbuka wakati wa COVID ilivyotumika vibaya.
Yeah.
COVID imetumika vibaya sana Afrika.
Sana.
Ilikuwa ni mtihani mkubwa.
Tumezuia huku. Muda mwingine wakuta watu wanazuia kwa protocol kabisa.
Alafu na
Hapa mnatakiwa mfanye hivi.
yes.
Mtu anaona sasa hii ndio upenyo huu. Ngoja nimbishie hii protocol ili anisukume kidogo huku na mimi huku.
Watu wanaangalia kwanza kikosi chako pale, watu wa maana wangapi? Watu watano. Wote wanakutwa na COVID.
Kuna vilabu vililia.
Sijui kuna nani yule alipigwa COVID almost makipa wote watatu walikuwa wameenda nao.
Mchezo.
Bora kupiga COVID makipa tu, kwa hapo kinachofuata.
Mchezaji ndani ya daki.
Chagua mchezaji wa ndani.
Si hata AFCON pia. Nafikiri walikuwa ni nani? Komoro sijui ni nani wa.
Yeah, of course. Zimetokea sana hizi.
Wachezaji walipigwa COVID.
Au mmeshapigwa ile uwanjani, naunda kakamati kama katume hivi, mara tafuteni kadi za njano, wachezaji walikuwa na kadi ngapi?
Majanga hayo.
Kuna mchezaji sijui nini usajili sijui umefanya nini, ana
Umefanya nini?
Yaani mradi tu itokee vurugu.
ili mradi tu itokee purukushani. Sawa. Huyu ni Herman Magaho anasema ugenini kugumu kwa Simba ila sio Yanga. Rudisha kumbukumbu kati ya Al Ahly dhidi ya Yanga kule Misri hadi waliongeza dakika 9, lakini moto uliwakia wakati wakina Ngoma na wakina Juma Abdul wapo.
Uko mbali kote, tuanze kwa Hilali hapa juzi.
Juzi tu hapa. Bwana shika mkono senior anasema ndugu, kwa hisani yako hebu tupeni ufafanuzi kuhusiana na sheria ya clean sheet ikoje, na Manula akapewa clean sheet 11 wakati mechi na Dodoma Jiji kipa alikuwa Kakolanya. Hii ikoje ndugu? Na mechi ya Coastal Union Manula alitolewa wakati wa mapumziko, hapo kukoje?
Ni ya course.
Boimanda, Mwana Edison na namba ya Boimanda.
Tunaendelea kufuatilia hapa.
Mechi ya Dodoma Jiji alidaka Beno. Kwa maelezo yake, sio?
Anasema Manula hakudaka. Lakini nikiangalia hapa kwenye orodha ya mechi ambazo clean sheets kapewa Manula, mechi ya Dodoma Jiji pia ipo. Hii mechi ambayo Simba alishinda bao 1-0 juzi juzi tu hapa.
Mechi ya tarehe ngapi hiyo?
Alikuwa kwa Manula.
Juzi juzi hapa.
Alikuwa kwa Manula.
Alikuwa hapa.
Yeah.
Basi tuendelee kufuatilia, tutapata majibu wala msijali.
Sio mechi ya Dodoma hiyo maana yake.
Bila shaka.
Ya Dodoma ipigwa usiku, goli alifunga Bali.
Lakini siku